Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam kakangu Alhaji Sheikh Walidi, lakini nitambue uwepo wa Sheikh Abbas pamoja na maimamu wote mliopo hapa, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Asw-Habul Yamiin pamoja na wanafunzi wenzangu wa madrasa, kina mama na kina baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad, lakini chukue fursa hii kwanza ya kushukuru mwenyekiti kwa kunipa mwaliko huyu, na niombe radhi kidogo kwa kuchelewa. Tulikuwa na ratiba ngumu sana leo, kwa mnisamehe kwa hilo, lakini niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo mnaoifanya na tokea mlipoanzia. Inshallah Mwenyezi Mungu aikuze taasisi yetu. Wakati mnanipa jukumu la kuwa mgeni rasmi, nilitegemea hawa vigogo wawili hawatokuwepo, manake Sheikh Abbas pamoja na shehe wetu wa mkoa. Kwa hiyo nilijipanga kutoa mawaidha marefu sana. Sasa kila nikifikiria hii meza kuu namna ilivyo, inabidi mada niibadilishe tena hapa, nije tu na nasaha na namna gani taasisi yetu itakwenda. Takbiri. Lakini mngeniambia kwamba hawa bwana hawatakuwepo, basi leo mngepata vitu vya ajabu sana. Sasa tungeongea vitu vingine, kwa sababu kwenye madaraka kidogo tumepisha kidogo kwa muda, tuko kwenye half time. Kwa sasa ni vizuri ukatambaa kumjua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa vile Sheikh Walidi yupo hapa, naogopa sija akasema baadaye bwana anataka cheo changu. Kwa hiyo Sheikh, endelea na iko cheo, mimi wala sipigi mada yoyote hapa. Ndugu zangu, niwapongezeni sana kwa hafla hii ambayo mmeiandaa na risala nimeisikiliza kwa makini sana. Lakini nitoe udhuru wa naibu spika kakangu Musa Hassan Zungu. Alitamani usiku tuwe naye, lakini bahati nzuri au mbaya, na nitoe mwaliko rasmi, kesho tutakuwa na tukio saa 9 jioni pale Upanga. Ni makabidhiano ya ujenzi wa hospitali yenye ghorofa takriban 4, ambapo ndugu zetu wa CRDB Bank baada ya kukaa na kutafakari, tukaona shule ile tuilete kwenye jimbo la kakangu Zungu kutokana na mchango mkubwa anaotoa katika jimbo lake la Ilala. Kwa hiyo kwa wote tukopo hapa tunaalikwa kwenye hafla hiyo, tutaifanya saa 9 jioni. Na nikuombe katibu wangu ndugu yangu Daudi, kada wa Chama cha Mapinduzi, utufikishie salamu kwa watu wote ili tuweze kumsapoti kipenzi chetu hiki kakaangu Zungu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusema kwamba risala nimeisikia na nitakutana na vijana wangu kuweza kuijadili. Bahati nzuri mimi ni mzoefu kidogo, tuna foundation yetu ina zaidi ya miaka 5 na tumeweza kufanya mambo makubwa, na hata leo tuliweza kudhamini shughuli ya kongamano la amani tulilofanya pale kwenye msikiti mkuu ule kwa Mufti pale Kinondoni. Manake nitakaa na timu yangu tutaipitia tuone sehemu gani ambazo sisi tunaweza tukasupport. Lakini wakati tuko hapa nikawa na mlaumu Sheikh Walidi, wakati mnataja wasifu wa taasisi yenu sikujua kama kumbe muasisi ni huyu bwana mkubwa. Na bahati mbaya tunakutana mara kwa mara, na hata miezi miwili nilienda kwake kupiga bua vile. Sasa wewe anaangalia masuala bua tu, haangalii masuala mengine. Kwa hiyo ungenieleza kwamba tuna jambo hili na hili na taasisi tunayo, najua tungefanya mambo makubwa sana, lakini hatujachelewa. Inshallah kwa uwezo wa Mungu tutaweza kufanya vitu vikubwa sana. Shabasi, mimi nikushukuru. Nikushukuru sana, na nimefurahi vijana kwa kunialika, kwa sababu nisingekuja hapa maana yake nisingekutana na kakaangu kipenzi, na ameniambia hapa kwamba ametoka Maka. Nikuombe ndugu yangu, narudi tena kwa wananchi wa Vingunguti kuomba kura. Sasa nahitaji sana dua na maombi yako. Lau ukisema bwana rudi kwenye udarueshi wetu, achana na siasa, mimi niko tayari Sheikh. Kwa hiyo kama utasema niendelee kule kule, kunahitaji dua sana, kwa sababu watu saizi wako kwa vibwengo huko, wengine wapo makaburini. Kwa hiyo nikasema nijihami mapema hapa kabla tujamaliza uweze kunifanyia dua inshallah. La mwisho ndugu zanguni, tunafanya maulidi kama hizi. Sudani Ni moja ya nchi ya Kiislamu, lakini hali ya Sudani ilivyo hivi sasa huwezi kufanya maulidi kama hivi tunavyofanya sisi. Hali ya Sudani ya maisha imeshabadilika. Mimi naishi kata ya Vingunguti. Tumepokea oda nyingi sana za nyama kusafirisha kwenda nchi za nje. Nilipouliza wanasema soko la Sudani limeshakufa la nyama. Manake Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia mkataba na makampuni ya nje kwa Tanzania yetu hii. Sababu kubwa ni ile vita ambayo inaendelea. Nini maana yangu? Tuilindeni amani tulokuwa nayo. Tuilindeni amani tulokuwa nayo. Na Sudani ilikuwa zamani mwanafunzi wa Kiislamu wengi wanapelekwa kule. Wengi wamesoma huko. Sheikh Abbas ananieleza. Wengi wamesoma kule. Lakini leo hata ile scholarship hakuna mtu atakayekubali kwenda Sudani. Maisha yameshabadilika. Kwetu mataifa ya nje yanatamani tuingie kwenye migogoro na amani ipotee. Niwaombeni sana ndugu zangu. Hakuna hata kero ambayo wananchi wanaiona na wanaisema Rais Samia asitekeleze. Sote ni mashahidi. Nilikuwa nateta na naibu spika nikamwambia ukishafika hadi 2030 kwenye utawala wako, Ilala ndio litakuwa jimbo la kwanza Tanzania kuwa na barabara za lami. Kwa nini? Kila anachokiomba kwa Mheshimiwa Rais anapewa. Na kwenye mabaraza yangu ya madiwani waga na wataniaga madiwani wa Ilala, naambia nyinyi kila mkilala mkiamka muombeni dua sana Mheshimiwa Zungu. Kwa nini? Sisi kule tunapokaa barabara ikiwa mbovu haangaliwi mbunge, anaangaliwa Kumbilamoto. Lakini Ilala barabara ikiwa mbovu anaangaliwa Zungu. Na mashallah kakangu huyu amepambana sana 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 sana, iwe ni choyo tu na husuda za wanadamu, lakini kwa kazi amefanya kubwa sana. Ombi langu kwa wana Ilala, tumwenzi kaka Zungu, tuilinde amani ya nchi yetu. Mabarabara yote mnayoyaona haya, inapoingia vita hakuna barabara itakayopitika. Angalieni mfano wa Irani. Ukiangalia yale makombora yanayokwenda Israeli, unajiuliza wazee hapa inakuwaje? Walemavu inakuwaje? Sisi vijana tuna uwezo wa kukimbia. Je, mzee? Je, mlemavu? Na ukiwauliza ndugu zetu, leteni hoja za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais hajatekeleza, jibu hakuna. Na kinachoumiza ni ile jinsia yake na mambo aliyofanya. Basi kwamba huyu ni rais mwanamke na hatukumtegemea au kumtarajia atayafanya haya anayofanya sasa. Hapa tupo Mchikichini, lakini tuko jirani na Kariakoo. Sote ni mashahidi lilivyoungua soko la Kariakoo. Hatima wafanyabiashara wale ilikopo haijulikani itakwenda wapi. Lakini mama yule katoa takriban bilioni 28. Leo limejengwa lile soko la kisasa. Lakini akasema hapana, hawa lazima wapate sehemu ya kujihifadhi. Sisi jiji alitupatia milioni 100 tukawajengea pale Machinga Complex. Mnataka rais afanye kitu gani ili tuseme kwamba huyu tupo naye pamoja? Kwa hiyo nikasema ninazungumza haya machache tujue tupo wapi na tunaelekea wapi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Amani ndio kila kitu. Amani ikishavurugika hapa, hata hizi fedha zilizomtunza Sheikh Abbas hizi utazitolea wapi? Kwa sababu ili utoe hizi fedha na maana ufanye kazi, na kipindi hiko ndio kishanuka. Na kikishanuka kile, hata Sheikh Walidi asome maombi gani, ngoma ikinuka imenuka. Kama wiki moja alikuja rafiki yangu mmoja Akaniuliza swali akaniambia, Mstahiki Meya, mimi nauliza, hii Israeli si taifa la Mungu teule? Nikamwambia ndio. Sasa vipi wanapigwa na Irani, makombora yanakwenda pale? Mungu yuko wapi kipindi hiko? Sheikh Abbas, mimi atajibu sikulitoa. Majibu sikuyatoa. Sasa fikiria taifa kama lile teule la Mungu na linapigwa mabomu na watu wanakufa, magorofa yanaanguka, tunayaona. Sisi huku Tanzania sijui kama Mungu anaijua Tanzania. Na hata kwenye kitabu cha Qur'ani hatukutajwa. Niwaombeni sana ndugu zangu, tulinde amani, tudhibiti viashiria vyote vya kuvuruga amani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.